Karibu karibu Mtanzania, wasaa kuhusika umefika na kukaribisha kwenye kipindi chako cha MiniBuzz kinachokujia hapa Star TV, kipindi ambacho kwa kweli kinalenga mawazo, hoja na hisia za Tanzania kuzipata na kuzusha kitaifa kila siku ya wiki, kwa kuwapa usafiri wa Tanzania kwenye studio yetu yenye matairi, lakini wakiwa humu ndani tunaungana na kuwa moja tukitoa hoja. Jina langu Daniel Kijo, ukipenda niite mtumishi, kwa sababu kwa kweli maisha yangu yote kuanzia miaka 13 iliyopita nimekuwa nikifanya sheria na uandishi wa habari na nimelenga kumkomboa Mtanzania kwa vipindi vya aina hii. Kwa hiyo watu wakasema huyu ni mtumishi wetu, ni mtumishi wa Tanzania, ni mtumishi wa Afrika, na mimi nalikubali hilo jina kwa mikono yote. Mwenzangu unaitwa nani?
Naitwa Masai Nyota Mbovu, tajiri ya mkosi, maskini ya bahati, kitafuta hela sipate, nikipata nipotea njia, ama ukipenda unaweza ukaniita msikari wa kujitemegea na kesha kama teksi.
Unalinda?
Getini.
Safi. Kipindi kimeanza sasa, Mtanzania kaa vizuri, kaa comfortable ili tuanze kujadili mambo yetu. Lakini kabla ya kuingia, tunagusaga vitu ambavyo tumefurahishwa navyo, story katika magazeti au katika habari, vyombo vya habari vya asubuhi au vya siku nzima ambavyo vimetufurahisha. Na mimi kwa kweli kuna gazeti moja hapa limeonyesha cartoon moja hapa ambayo inaonyesha jamii, na hii ni mada ambayo tumeijadili jana tu, mambo ya roho ya kujiua na kwa nini watu wanajiua.
Jana, alafu leo inajitokeza.
Inasema idadi ya watu wanajiua imeongezeka. Jamii imekabwa huku na ukosefu wa ajira, ugumu wa maisha, kuto kujiwekea akiba.
Ndio.
Kwa hiyo mtu baada ya muda anajiua, anaona maisha sio.
Anaamua kujitoa fahamu. Kwangu mimi niamua kutoka na stori ya michezo hapa. Kuna sindano za mlaza Kongera huyu haikosa Yanga.
Sindano gani?
Ndio hiyo hapa imechorwa, imeandikwa hapa, sijui ni ile ya kutoboa ama ya kukandamizisha hivi.
Alipigwa sindano akashindwa kucheza.
Hiyo hapa inaruka sakarasi. Kichwa chini mijugu.
Miguu.
Hata si miguu inaangalia miguu.
Miguu.
Miguu juu, miguu juu.
Sawa. Kipindi ni MiniBuzz, tumekupa habari ambazo zimetugusa kidogo, ya kwangu na ya Masai. Mapumziko mafupi, tukirudi mtaipata mada ya kwanza. Tumerudi, kipindi ni MiniBuzz na wakati wa kupata mada ya kwanza na kujadili mada hii na Watanzania wenzako umefika. Masai, tunafungua dimba na nini?
Leo tunafungua dimba na mada ya kwanza inasema ujuzi wa kulea watoto unatokana na nini?
Ujuzi wa malezi wa watoto wetu unatokana na nini? Ni kitu ambacho unazaliwa nacho. Ukipata tuseme ndoa mchanga, watu ndio wameoana, wanapata mimba, wanapata mtoto, wanategemea mtoto, kuna chuo anaenda kujifunza. Na wewe mzazi wako alipata ujuzi, alijifunza wapi kukulea alivyokulea?
Kama ni automatic.
Au unazaliwa tu, ukipata tu mtoto kuna mafaili yanakuwa downloaded ta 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 ta.
Kwa moja kwa moja.
Unajua tu, unajua jinsi ya kulea. Tunataka kujadili mambo ya malezi na ujuzi huu katika mila yetu ya Kitanzania, ya Kiafrika. Shushe watu alafu mada endelee. Tumeshusha watu, tumerudi na mada tunayodadavua, tunaangalia ujuzi wa malezi wa watoto unatokana na nini? Brother, malezi ya watoto ni kitu gani?
Yaani ile namna ya kuwalea watoto katika hali ambayo inaendana na jamii inavyotaka.
Umetumia neno kulea tena. Mimi nataka kuuliza malezi au kulea mtoto ni nini?
Kulea mtoto ni kumtunza, kwamba akuweje,
Tunza. Aweje,
baada ya kukua, ishije na binadamu, baada ya kuwa mtu mzima atafanyaje, kuna mambo gani ambayo yanaweza kumkabili baadaye. Mimi nafikiri kitu kama hicho.
Mimi nachotambua kumlea mtoto ni ile stage ya mtoto anapoanza kuzaliwa, ukatambua kwamba huyu ni mtoto, unahitaji ni mahitaji gani ya msingi ya kama mtoto ambayo utampatia akue, anapofikia uwezo wa kujitegemea, ameshafikia ule umri wa kutosha kujitegemea na kufanya mambo yake, tayari anakuwa ameshapata vile vitu vyote ambavyo ni vya muhimu kama malezi yake.
Safi. Tuongeze watu alafu mada endelee. Tumerudi, kipindi MiniBuzz, tunaenda kwenye ruti yetu kama kawaida, lakini tukiwa ndani tunajadili mambo yetu na mada ya tunaangalia ujuzi wa malezi wa watoto unatoka wapi. Brother, unadhani ujuzi wa malezi wa watoto, mtu anapopata mtoto tu au mama akishika ujauzito hapo hapo pap, Mungu anaweka mafaili tunajua, au unatokana na nini? Na wewe unapopata mtoto wako umeshaanza kuchukua madarasa ya kuja kuwa mzazi bora?
Mifano ipo mingi ya mafunzo mazuri kutoka kwa wazazi wetu, na pia hata wewe mwenyewe unatakiwa uwe na ule ufahamu kwa kujua hii tabia nzuri Au hii tabia mbaya anayomuelekeza mwanao.
Baba nyuma kwenye kona anasemaje?
Maana ya malezi kwa mtoto, maana yake ni kwamba ni kwanza kuna mambo mawili. Kumlea mtoto ni kwamba ni katika hali ya kumpa mahitaji yake muhimu anayohitaji, kuanzia chakula, mavazi pamoja na elimu. Pia malezi ya mtoto ni kwamba katika kumfundisha maadili, namna ya kuweza, yani maadili mema, jinsi ambavyo ya kuweza kuishi.
Sasa kwa mtu ambaye kama mimi ambaye labda ni mzazi alafu sijui sina ujuzi wa ualimu, nitafundishaje?
Kufundisha ni kwamba katika maadili ya neno la Mungu.
Safi. Tushushe watu afu mada endelee. Tumerudi, kipindi ni MiniBuzz, mada ya malezi inaendelea. Tunataka kupata kujua mzazi anajifunza wapi ujuzi wa kumlea mtoto wake. Na kuna watu wanaangalia kipindi sasa hivi, mama wana watoto wao wanategemea.
Ndio. Bado wanakaribia kupata.
Na kuna wazazi wengine labda wanahitaji kukumbushwa. Hata kwenye kazi watu wanapelekwa kwenye washa, sijui semina nini, wanajaribu kunolewa. Kwa hiyo ni semina yako bure kupitia kipindi cha MiniBuzz. Dada, ujuzi wa kumlea mwanao unautoa wapi wewe?
Yaani kwanza mimi naamini mwanamke ni daktari, mwanamke ni mwalimu, mwanamke ana elimu zote.
Na wana wanajipendelea hawa, kila kitu wamechukua wao.
Anajifyagilia mwenyewe.
Yaani kabla hujafundishwa lazima yani uwe na hiyo elimu jinsi gani ya kumlea mtoto wako.
Inatoka wapi?
Yaani ni kama umezaliwa nayo tu.
Automatic.
Yeah, automatic. Kwa maana hiyo yani unatakiwa kujua kabisa mtoto kama mtoto wa kike umlee vipi ili awe na malezi bora.
Yaani sijui niseme labda yaani mazingira unaokuwa umezaliwa, yaani tuseme elimu ya pale kwenu, mazingira ambayo umezaliwa, kila watu wana mila zao. Labda kwa mfano kama sisi kwetu labda Babati, Manyara, mimi si kwetu mi ni Mang'ara.
Naam. Tuliwahi kufika huku na mada zetu.
Yaani umezaliwa ukakuta wazazi wana mila na wanakufundisha yani mila za kwao pale. Kwa hiyo unavyokuwa, yani unakuwa kwamba hata kama wazazi wetu zamani labda walikuwa hawana elimu, wana elimu yao ambao wamezaliwa nayo yani automatically. Kwa hiyo mzazi anamfundisha mtoto wake maadili ambayo yani yeye anataka awe kama yeye na photocopy yani.
Photocopy.
Kwa hiyo na wewe una copy kutoka kwa wazazi wako kwamba mimi sipendi hiki na mtoto unaelekea.
Brother nyuma uko unasemaje?
Unajua katika mfumo wa maisha wanadamu tunapokuwa tunazaliwa, tunazaliwa tukiwa ni kama CD iliyoko wazi ambayo empty CD ambayo ina kopi kulingana na ile hali itakayoikuta.
Empty.
Kwa kweli kwa ujumla mwanadamu hakuna elimu anayoweza kusema kama mwanadamu anayoirithi anayoipata kutoka kwa wazazi ni pale anapoona yaani kwamba anapoona mama tabia yake anakuwa anafanya hivi hivi na hivi, na
Kama elimu yani ya kuandikwa.
Nena.
hata leo hapa, hata kama mama haupo, unashangaa mtoto anaigiza vile vile alivyokuwa anafanya. Kwa ujumla hata swala la malezi wazazi wanakopi kulingana na jinsi alivyokuwa anaona mama anamvisha nepi, kitambaa cha nepi anakikata namna hii, mtoto amechemka kidogo, mama anachukua kitambaa labda anakiweka maji ya baridi na anakuwa anampozea pozea. Kwa hiyo ni kwamba hakuna darasa litakalotokea kwamba ni sehemu fulani kuna darasa. Mara nyingi wengine wako vijijini.
Tuendelee kujadavua mada ambayo kwa kweli mimi inanitatiza kidogo. Kuhusu ujuzi wa malezi ya watoto unatokana na nini. Sasa kuna kipengele tunakitazama ndani ambacho mtaalamu anakuwa anatupa mtazamo wake kuhusu hii mada. Tulienda kutembelea watu, kundi la watu fulani ambao wanadili na mambo ya watoto, na huyu brother yangu aliongea mambo mazuri. Hebu tuzame ndani tumsikilize, afu turudi na kuongea na Watanzania.
Malezi ya watoto tunasema ni mchakato ambao mzazi au mlezi humpatia mtoto tangu tumboni mpaka huwa sasa kwa Tanzania tunaishia miaka 8, lakini huwa huendelea mpaka miaka 18. Jukumu la kulea mtoto ni la mzazi, mlezi na jamii kwa ujumla. Tunaposema malezi, malezi huanza angali mtoto angali tumboni. Kwa hiyo mtoto akiwa tumboni kuna mambo mengi sana ambayo anatakiwa mzazi umwandae, mama ajiandae kwa ajili ya mtoto. Kwa mfano, mtoto angali tumboni anahitaji mama apate lishe bora ili mtoto aliye tumboni apate na yeye lishe. Mama ahudumiwe apate upendo, kwa sababu mama kama hapendwi akiwa na sonona inamwaffect mtoto aliyoko tumboni. Kwa lishe ya mama, hali ya mama alivyo ina affect moja kwa moja mtoto, kwa sababu mama kama ana depression au ana sonona Ile gastric juice na amini acid inaingia tumboni na muaffect mtoto. Kwa kuna uwezekano mtoto kuzaliwa akiwa na utindio wa ubongo au mtoto akiwa malnourished au akiwa na utapiamlo, kwa sababu ile huduma ambazo mama alipata wakati wa ujauzito ilikuwa na impact kwa mtoto au ilikuwa na athari kwa mtoto aliyoko tumboni. Tunapozungumzia malezi ya mtoto yako katika nyanja kwa Kiingereza yako kwa wenzetu yako nyanja 4, lakini kwa Tanzania tuna nyanja 5. Tuna makuzi ya kimwili, tuna makuzi ya kiakili, tuna makuzi ya kijamii, tuna makuzi ya lugha, alafu kwa Tanzania tumeongeza kimaadili au kiroho. Ili uwe mzazi, ili mtoto wako akue katika utimilifu unaotakiwa, lazima hizi nyanja 5 zote umpatie mtoto kwa utimilifu wake. Wazazi tulio wengi tunakosa muda wa kulea watoto. Ujuzi unatokana kwamba hatuna muda, tuna shughuli nyingi sana za kufanya, tunaacha muda kukaa na watoto. Kwa mfano, mimi naamka asubuhi, narudi usiku mtoto amelala. Hata muda ule wa kukaa na mwanangu sina. Mtoto anahitaji muda tu na kukaa na mzazi. Kwamba mimi ili mtoto wangu aweze kukua kijamii, lazima niwe na muda wa kuongea naye, nimsikilize, nimpe zile ambazo natakiwa kuwa naye.
Tumerudi, tumetoka kuzama ndani na kweli brother ametoa vitu vizuri. Kuna sehemu tano: malezi ya kiakili, kiroho, kimwili, kimawasiliano, kijamii.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unavyomkuza mwanao inabidi uangalie hizi idara zote. Unaweza kukuta unamlea vizuri kiroho lakini kijamii hajui kucheza na wenzake.
Anakuwa jeuri.
Unaweza kumlea vizuri kiakili, ana akili lakini hajui mawasiliano, kiuhusiano na vitu vingine kama hivyo.
Ndio.
Lakini nashukuru sana kupata undani huo. Shushe watu afu mada endelee. Tumerudi, kipindi ni MiniBuzz, bado tunaendelea kuongeza watu kwenye ruti yetu, tunajadili masuala ya ujuzi wa malezi ya watoto wetu unatokana wapi.
Naweza kusema ni kama nature. Kwa sababu gani? Hii inaweza nikaangalia sehemu mbalimbali kupitia hata watu wasio na akili pia wana watoto, lakini utakuta anamlea mtoto wake, mfano mtu ambaye unamwona ni kama ni fukara, ni maskini, mwingine kwamba kama vile hana akili vizuri, lakini anamlea mtoto wake vizuri.
Unaona?
Kwa hiyo wewe unasema ujuzi huu kila mzazi, ukishakuwa mzazi tu kuna mafaili unakuwa nayo kichwani yanazunguka, pup, unakuwa mzazi bora.
Unasaliwa nayo.
Yani automatically naona hii Mungu kaweka mwenyewe.
Brother, tusaidie. Wengi wamegusagusa lakini bado hamna mtu aliyenipa suluhisho la maana.
Ndio.
Binadamu kama binadamu, nature tayari Mwenyezi Mungu ameshatupa kila kitu, kila kitu.
Kitu.
Mimi ni Muislamu, ndio maana nasema shari ni la kwako na kheri ni la kwako. Sasa ni wewe mwenyewe kwamba tayari wewe una watoto, jinsi gani waangalie, ni wewe mwenyewe.
Unatoka wapi ujuzi brother?
Sio nasema kwamba tayari Mwenyezi Mungu ameshatupa maarifa, ni wewe mwenyewe tu akili zako.
Unadhani utamlea mwanao kutokana na ulivyolelewa wewe au utaangalia mapungufu ya wazazi wako katika kukulea? Tutafanyaje? Lazima kuna formula. Formula hii inatoka wapi kwa mzazi?
Nitamlea mwanangu kwenye maadili kama nilivyolelewa mimi na wazazi wangu.
Kwa hiyo malezi tunafundisha tulichofundishwa.
Atakopi na kufesi.
Kama mzazi alikuwa na maadili, alikuwa jambazi, muuaji,
Naye mtoto atakuwa jambazi.
Anakopi na kufesi.
basi ushapata suluhisho nzuri. Kijana wewe unategemea, unadhani ujuzi wa malezi uanze kutafuta sasa hivi kabla kupata mtoto?
Kuna kitu kimoja, unajua unapokuwa tayari umeshamtafuta mwanamke huyu kwamba let's say huyu ndo mke wangu na plani kuzaa naye, tayari kabla hujafanya hicho kitu kwamba una plani ya kuzaa mtoto, lazima ujue kuna kitu ambacho kinahitajika kuletwa baada ya mimi na huyu kuwa pamoja.
Ndio.
Sawa? Sasa utafanyeje ili hiki kitu kifanyeje kije kiishi mazingira ambayo yana kifaa, au sio? Sasa utakachoanza mwenyewe kabisa, akili yako lazima itapanuka. Sawa? Utatambua ni katika hali ya ubinadamu, tutajua huyu mtoto anakuja atahitaji vitu gani vya msingi kwa navyo hapa duniani.
Kwa ufupi, njia tu katika suluhisho, njia ambazo malezi wengi tunalea watoto wetu ni unalea ulivyolelewa, unasoma vitabu vya jinsi ya child development, kuelewa mtoto wako anakuwa vipi, na pia maandiko ya kidini kama ulivyosema, na mwisho kabisa kutafuta mafundisho mbalimbali ya maisha.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kama mzazi usiishie tu kwamba kwa sababu nimepata mtoto na ndio tayari, lakini malezi ni muhimu.
Ndio.
Soma vitabu, angalia vitabu vya dini unasemaje, jua mila wazee wako walilea vipi Kiafrika, na pia jaribu kuangalia mazuri kwa wazazi wako uliopata, mabaya tambue, alafu yabadilishe.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mimi naangalia mzee Kijo alinipa nini kizuri, madhaifu yake naangalia na changu nitaongeza kitu gani, nimbandike mtoto wangu.
Ndio.
Kwa ufupi.
Mimi nilikuja nikafika pahala nikakuta kumbe mambo yanabadilika.
Sasa hivi ukimtuma mtoto dukani, kama hela ibaki change haendi.
Ndio malezi yetu.
Inabadilika. Kama ni 500 inakwisha yote hataki.
Ndio walivyolelewa hao.
Ndio, lakini zamani tulikuwa tunatazama kuku, wanyama. Ukiona kuku anazaliwa na kipaji automatic, mtoto anazaliwa anaanza kufukua fukua.
Naona.
Anajua kabisa.
Sawa. Tumemaliza mada ya kwanza, mapumziko mafupi, tukirudi mtaipata mada ya pili.